Mtume aliwaoa wake wengi kwa lengo gani? Toa ushahidi kwamba hakuoa kwa ajili ya anasa na starehe yake.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuoa katika ujana wake isipokuwa mke mmoja, na yeye alikuwa mjane na mkubwa miaka 15 zaidi kuliko yeye. Aliwaoa wake zake wote waliokuwa ima wajane au waliopata talaka kwa waume zao, ili wapate kujisiri na kujifunza mambo ya kidini na washike tabia tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapate kuwafundisha wake za watu. Hakuchagua vigoli wala warembo, hata alipopata ruhusa kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye anao uwezo wa kuwataliki wote na kuwaoa watakao. Hakumpa talaka hata mke mmoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Aisha aliyekuwa mjane kabisa, aliyekuwa bikira asiyeolewa kabisa, si kwa sababu ya tamaa yake, ni kwa uaminifu wake, ufahamu wake na uwezo wake wa kumbukumbu. Ndiye mwanamke pekee aliyehifadhi hadithi nyingi na mafundisho mengi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutufikishia sisi Waislamu. Naye alifundisha nyuma ya pazia masahaba wengi na mpaka makhalifa baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mjifunze nusu ya dini kwa Aisha radhiallahu anha.